Matokeo kawaida ni hali ya mchezo, kila mtu kacheza, kafanya juhudi. Singida wamefanya juhudi, Simba wamefanya juhudi, ila ni mojawapo ya mchezo. Matokeo ya kawaida kwa moja moja, yote ni matokeo ya kawaida.
Kukosekana kwa Chama ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea kupata matokeo kwa Simba.
Changamoto kwa TFF kwa sababu wametoa taarifa kabla ya mechi, na ni mechi leo, wanatoa taarifa kesho, kwa hiyo inakuwa ngumu.
Kwa hiyo mnajipangaje na mechi ijao? Ndio mnazidi kukosa yale matumaini ya ubingwa ujue.
Hamna, sio matumaini ya kukosa ubingwa, ni hali ya mchezo. Timu itabadilika, kocha atakuwa kwenye ubora, timu itakaa kwenye mkao.
Unawaambiaje sasa mashabiki wengine ambao wameshakata tamaa kwa kutoa hii sare ya mara ya pili? Manake sare ya kwanza mlitoa dhidi ya Yanga, sasa hivi imetoka hii tena dhidi ya Singida.
Mimi naambia tu wana Simba wakaze, ubingwa upo, utapatikana.
Aha, nashukuru sana. Ngoja niongee na mwananchi hapa, tumsikilize naye anasemaje. Bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Salama.
Fresh.
Matokeo ya leo umeyachukuliaje kwa Simba kudondosha pointi 2?
Asi nimejisikia faraja sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ametuongezea kitu kwenye kapu letu ambalo tulikuwa tunaona kwamba hatuwezi kuzipata kwa urahisi, ila wenyewe wametusaidia. Yeah.
Kwa hiyo nyie sasa mnajipangaje? Kwa sababu sasa hivi gap linazidi kukua. Kwa hiyo nyie sasa matumaini yanazidi kuwa makubwa zaidi kuelekea ubingwa.
Yani kwa mechi inayofuata sisi kama Yanga tunachokihitaji ni pointi 3. Nadhani kama tunacheza na Kagera hivi, kitu kama hicho. Sasa endapo tutashinda pointi 3 zile, tutakuwa pointi 8, tutakuwa tumeacha gap kubwa sana ambapo tutampa kazi ngumu kutufikia sisi. Na maana tutakuwa tumeshaanza kusogelea ubingwa. Unaona? Kwa hiyo tunahitaji ushindi kwa mechi inayofuata.
Sawa sawa, nashukuru ase.
Asante.